Hey, hey, binti Nyange Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Jamani, lingo la sana, unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania? Usisahau kusubscribe. Si nimeelewa? Si Kiingereza nimepatia? Si Kiingereza hicho?
Harmonize Konde Boy, jeshi for everybody kama anavyojiita yeye, ni kwamba jamaa bwana ameamua kujiweka kimuonekano kama marehemu Sharo Millionaire. Ukimchunguza vizuri kuanzia miwani, hizo plasta alizoziweka kwenye shavu, kofia, na ukiangalia Harmonize Konde Boy the way anavyocheza hapo ni kwamba ni kopi kabisa hii ya marehemu Sharo Millionaire. Hivi ni kitu ambacho watu wengi sana wamecomment kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize Konde Boy kwamba Harmonize bwana, mbona kama umeamua kuja kisharosharo milionea, kisharo milionea, au sio? Na tufahamu kwamba hii ilikuwa ni siku muhimu kabisa ya uzinduzi wa ngoma mpya ya Harmonize Konde Boy ambayo inakwenda kwa jina la Ushamba. Ni ngoma ambayo mwanamuziki Harmonize Konde Boy ameamua kuja nayo. Ni ujio wa ngoma ya Harmonize Konde Boy Ushamba. Na tufahamu kwamba Harmonize Konde Boy alivyotangaza kwamba anakuja na ngoma inayokwenda kwa jina la Ushamba, bwana, mapovu yalikuwa mengi sana kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize kwamba bwana Harmonize, mbona kama unatutisha hivi, kwa nini umeamua kuja na ngoma yenye jina la Ushamba? Labda ni ujumbe gani ambao ulioko ndani, ama ni vijembe ambavyo labda Harmonize Konde Boy unavirusha ng'ambo ya pili, upande wa pili ule ambao Harmonize ulitoka. Kwa hiyo hayo yalikuwa tu ni maoni ya mashabiki ambao waliamua kufunguka tu moja kwa moja kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize Konde Boy, jeshi for everybody, kama anavyojiita yeye. Na pia watu walisema kwamba Harmonize sasa hivi kama anatoa ngoma za vijembe hivi, kwa sababu siku chache zilizopita mwanamuziki Diamond Platnumz aliachia audio ambayo audio ya ngoma ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Haunisumbui. Baada ya Haunisumbui ya mwanamuziki Diamond Platnumz, hatimaye tunaona Harmonize Konde Boy ameamua kuja na ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Ushamba. Kwa hiyo baada ya hii ngoma ya Ushamba ni kwamba tuliamua sisi kama PTVTanzania tukamtafuta Pierre Liquid. Pierre Liquid alifunguka vitu vingi sana kuhusu hii ngoma ya Ushamba ya mwanamuziki Harmonize Konde Boy. Sasa kitu ambacho nitakifanya hapa ni kwamba nitakupeleka moja kwa moja tuweze kumuona na kumsikiliza comedian huyo Pierre Liquid, kwa sababu Pierre Liquid kuna vitu vingi sana ambavyo alivifunguka kuhusu Harmonize Konde Boy, na akasema kwamba mwalimu kupitwa na mwanafunzi wake ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu mwalimu muda sio mrefu anazeeka, lakini mwanafunzi anakuwa bado kijana anapambana. Kwa hiyo hii ilikuwa ni picha kabisa, Pierre Liquid alikuwa anamaanisha kwamba Harmonize atampita Diamond Platnumz. Ni kweli? Hebu tumsikilize Pierre Liquid. Lakini pia mtazamaji, comment yako hapo chini ni ya muhimu sana ili mambo yaweze kwenda sawa, au sio?
Sasa huu ni ushamba. Ndio maana kama babu jembe ni jembe pale leo amepiga koti, alafu ametia socks ndefu kama za referee. Anachezesha mpira wa Simba na Yanga tarehe 7. Shout out sana kwa shamba wote. Say everybody sema yeah Konde Gang. Tunakubali Konde Gang, mikono juu, mikono juu namna hii. Mikono juu. Hata ni watu tunakubali Konde Gang for life, mikono juu, mikono juu namna hii. Asante, asante, asante sana.
Ni jambo moja kwamba usipende kumzungumzia mtu jambo la mtu na usipende kufuatilia jambo la mtu, hiyo ni ushamba. Kwani usifuatilie mambo yako? Angalia kwako. Huo ni ushamba. Angalia kwako. Utakuta katika watu katika Instagram wanabaki wanatukana watu, wakati wewe una kiwanja, una nyumba, una demo mzuri, una gari, wewe una pocket money 200,000 kama mimi ninavyokuwa nayo.
Wewe unaanza kuongea mambo ajabu ajabu. Huo ni ushamba. Unakaa kwenye kijiwe unaongea mambo ajabu. Ni nini? Kama sio ushamba ni nini? Tafuta kazi ya kufanya.
Unaizungumziaje ngoma ya Harmonize?
Bwana, mimi nimeipenda sana nyimbo yake mpya ambayo ni Ushamba. Kwamba angalia haya mambo yako, huo ni ushamba.
Nimekuona Pierre ukiruka sana pale jukwani. Kitu gani ambacho kimekufanya wewe
Nimefurahi na Konde Boy. Unajua Konde Boy kama Konde Boy, yeye amechukua maamuzi magumu. Wewe kama uko kwa mzazi wako na wazazi wako, unaamua kujiondoa uende kufanya maisha yako mapya. Amefanya vizuri sana, hajakosea.
Unadhani Harmonize kuamua kuimba na kupiga kwamba kuna watu wanamzungumzia watu wake wa zamani, unafikiri kitendo ambacho ameongea Harmonize ni sahihi kumsema bosi wake wa zamani?
Sasa mimi ndio maana nasema haya mambo ya kumzungumzia mtu ni ushamba. Kwa sababu gani? Wewe unachotakiwa wewe kumwombea Mungu na yeye asonge mbele na wewe mawinguni. Kwani unamzungumzia? Yeye ameamua kuna yeye kujitoa na yeye.
Unafikiri hii ngoma ya Harmonize leo ni kali sana?
Sana tena sana tena sana tena sana tena sana, na hii ni official na hii official itabaki mawinguni. East Africa the world. Harmonize Konde Gang number 1 East Africa the world, na atabaki kuwa zidi kuwa kileleni. Nyota yake ilishaanza kung'aa muda mrefu tena sana.
Unadhani Harmonize amempita mwalimu wake wa zamani?
Mwalimu kama mwalimu, mwalimu kama mwalimu, huwezi kujua ya Mungu mengi, ya Mungu mengi. Mwalimu anaweza akazeeka, mimi nikaendelea kusoma nikampita. Hiyo jua hilo kitu elewa hiyo. Yeye atazeeka kwa sababu na akili ikapoyoka, kwa sababu mimi amenifundisha, mimi nitamzidi ujue.
Neno moja kwa mashabiki.
Tupende nyimbo zetu za Kitanzania, tupende mambo yetu ya Kitanzania na tupende amani.
Paisha juu, paisha mambo yako juu. Nani awe juu?
Wote ambao tunasema
Nani awe juu leo? Nani awe juu? Mawinguni.
Katika music leo hii, leo hii na saa hii na muda huu nasema saa hii Konde Gang, Konde Gang, Konde Gang atabaki kuwa kileleni, atabaki mawinguni. Yeye hakuna kama yeye.
Jamani, lingo la sana. Unaambiwa hata mchele unachenga lakini haumzidi Messi. Unaangalia PTV au si bwana Tanzania? Usisahau kusubscribe. Si nimeelewa, si Kiingereza nimepatia, si Kiingereza hicho.